The Lord, praise the Lord. Jioni ya siku ya leo ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mahali popote ulipo katika nchi yetu ya Kenya na nje ya taifa letu la Kenya. Hapa ni Christian Foundation Fellowship Gikambura. Majina yangu ninaitwa Pastor Nduhiu na nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Ninafurahia wema wake, matendo yake, upendo wake. Amekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu, na kwa hivyo ninalitukuza jina lake Bwana siku ya leo, nikiamini ya kwamba hata wewe Mungu amekubariki, amekulinda, amekupigania. Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu wa miungu, Bwana wa majeshi katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Ningependa nikaweze kuomba na ili nikaweze kukuletea neno la ushirika wetu wa Tuesday katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa sababu ya nafasi hii. Nimesimama mbele za watu wako ili kuwapatia neno lako. Ninaomba Bwana ukaweze kunipa nguvu na uwezo, ukanitumie kama chombo chako, niwe baraka kwa watu wako kupitia neno lako katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu wote ni wako katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Mahali pale ulipo katika jina la Yesu, ningependa kwa dakika kidogo niweze kukupatia neno la Bwana siku ya leo, na nitaongea ujumbe unasema how to win battles in your life. How to win battles in your life. Elewa ya kwamba maandiko inasema katika Waefeso ya kwamba vita yetu siyo ya damu na nyama, kwa sababu kuna watu wengi wamezoea kupigana vita kwa damu na nyama. Watu wengi wamezoea kujiulizia hata kujipigania, lakini there is a way to win battles in your life. Biblia inasema ya kwamba tunapigana na nguvu za giza na jeshi la mapepo. Bwana wetu pewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo, how can we win our battles in our life? Number one, we win battles in God's way, not in man's way. Bwana wetu pewe sifa. Tunapigana vita ama tunashinda vita kwa njia ya kiungu, lakini sio kwa njia ya ubinafsi ama wanadamu. Bwana wetu pewe sifa. Na kwa hivyo ni vyema kuelewa vile unaweza shinda vita, na ndio watu wengi tumeshindwa vita katika maisha yetu, kwa maana tunapigana vita za damu na nyama, na hiyo sio mapenzi ya Mungu. Ndio unaona kila vita unaingia inakupata katika maisha yako, unashindwa hiyo vita, kwa maana unatumia mwili kupigana vita, lakini vita zote za kiroho, hata ziwe ni za mwili, we fight it in the spiritual way, not in human, not in man's way. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 20, chapter 20 and verse 15, the Bible says ya kwamba akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu. Hii neno linakunenea na linalinenea siku ya leo. Wewe ndiye Juda, wewe ndiye unakaa Yerusalemu, mahali ambapo unakaa, area ambaye unakaa, mahali ambapo umezaliwa, wewe ndiye Mungu ananenea siku ya leo. Anasema pia kwa mfalme Jehoshafati, akasema Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike. Kile kinafanya tupigwe tushindwe vita, ama kile shetani anatumia sana vita inapokuja katika maisha yetu, ni kitu kinaitwa uoga. Bwana apewe sifa. And it is good to pray ya kwamba Bwana aweze kutuokoa na hiyo ya uoga, kwa maana ndiyo shetani anatumia.
Anakuletea uoga, anakuonyesha umeshindwa, anakuonyesha hauwezi. Bwana wetu pewe sifa. Lakini maandiko inasema ya kwamba msiogope. So any battle comes in your life, never fear, be ready to fight that battle. Bwana wetu pewe sifa. In God's way, na nitakuonyesha how you can win that battle in Jesus' mighty name. Namba 2, usifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Any battles comes in our life, it is not our battle, it belongs to God. Bwana wetu apewe sifa. Lakini kuna vita zingine huwa tunajiletea sisi wenyewe, ndio unaona Mungu anaondoka kwa hiyo vita. But vita yote inakuja kwa maisha yako kwa njia ya kishetani, kwa njia ya uganga na uchawi. That is not your battle. It belongs to God and you can win it in God's way. Bwana wetu apewe sifa. Ni vyema kuelewa vita yote inapokuja katika maisha inakuja na njia gani, mlango gani umefungua ndio hiyo vita ikuje. Maandiko inasema ya kwamba akasema msiogope, kwa maana vita siyo yako na siyo yenu, vita ni ya Mungu. Bwana wetu ni sana, na ndiposa tunastahili kuashiria Mungu. Jambo la kwanza, na ndio Mungu ama Musa akaambia Israeli wakati walitoka Misri, pale Exodus chapter 14 and verse 14, Moses akaambia Israeli, stand firm and see the salvation of God. Kwa sababu gani? Walitoka Misri wakafuatwa na Farao na jeshi lake. Bwana wetu ainuliwe sana. Walipofika pale wakaona mto mbele yao, so wakawa katikati ya mto na jeshi la Farao, so wakashindwa itakuwa namna gani? Na hao watu walianza kunung'unikia Musa, kwa nini aliwatoa Misri aje awamalizie mahali pale? Lakini maandiko inasema hivi, Musa kwa hekima ya Mungu na kwa Roho Mtakatifu akawaambia, stand still and see the salvation of God. Kuna wakati unafikaka kama huo, unasimama imara uone wokovu wa Mungu. Psalm 27 verse 1 inasema that our God is our salvation. So when you stand still, unaona ya kwamba nyuma hauwezi enda, maadui wako pale, mbele hauwezi enda, mto iko mahali pale, uko katikati, unastahili kusimama imara uone wokovu wa Mungu katika maisha yako. Jambo la kwanza linaweza kukusaidia how you can win your battles in life. Number one, we win battles in our life by letting God to fight for us. Bwana wetu ni sana. Unapoashiria Mungu apigane vita, wacha kuintervene. Let God fight that battle. Anajua njia, tactic ambazo atazitumia kupigana hiyo vita. Bwana wetu ni sana. Letting God to fight every battle. Bwana wetu apewe sifa. Don't let any man to fight your battle, but by letting God to fight the battle in your life, hiyo vita utashinda katika jina la Yesu. Bwana wetu ni sana. Ni vyema kumkubalia Mungu kama vile Moses alikubalia Mungu apigane hiyo vita, kwa maana hangeiweza. Angefanya namna gani? Hata akiwa na mamlaka, hata akiwa kiongozi, angefanya namna gani? Alifanya tu vile Mungu alimsaidia, akakubali Mungu apigane hiyo vita. Na tunapokubali Mungu apigane vita maishani mwetu, hiyo vita tutashinda katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Lakini wengine tunaashiria Mungu apigane vita, and in the same way we want to intervene in that battle. We are going to confuse our God. Bwana apewe sifa. Wacha Mungu apigane vita na njia zake vile ataipigana. Anajua kutetea watu wake, anajua kupigania watu wake. Bwana wetu apewe sifa. Hata watu wakikuingilia, hata watu wakikupiga, Bwana anajua kupigana hiyo vita. You have no way to fight. Bwana wetu apewe sifa. Kujipigania, hapana, jipigania mpendwa.
Wacha Mungu akupiganie vita. Wacha Mungu akushindanie vita. Bwana wetu pewe sifa. Na wewe ukubali Mungu aingilie kati, umuashirie apigane vita. Usijali atatumia njia gani na silaha gani, lakini hiyo vita ukiashiria Mungu atakushindania na utaona wokovu wa Bwana. Number two, we win battles through our prayers. It is good to pray. That's why Yesu akaambia wanafunzi ya kwamba vita zingine ama maroho ingine haiwezi kuondoka isipokuwa ni kwa njia ya kuomba na kufunga. So through prayers we can win battles. Bwana wetu pewe sifa. Unaona hii vita imekuja, unasema ya kwamba wacha nipande kwa mlima, wacha niingie katika maombi, niombe Bwana. When we pray, Mungu anapigana vita zetu katika jina la Kristo Yesu. Lakini wengine huwa wananyamaza. Haleluya. Vita zingine unahitaji kuingia katika maombi. Vita zingine unastahili kuingia kwa kutoa sacrifices in your life in the altar of God. Haleluya. Unapeana vitu zako, unapiganiwa vita yote na Mungu mwenyewe. Bwana wetu pewe sifa. So we win battles kwa njia ya maombi. That's why maandiko inasema Waefeso 6 inasema hivi, Waefeso 6 na mstari wa 18 inasema hivi ya kwamba kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Uingie katika maombi kwa kusali na kwa kukesha na kuombea watakatifu. Bwana atakupigania vita katika jina la Kristo Yesu. Soma katika Yakobo 5 mstari wa 16 inasema ya kwamba the prayer of a righteous person is very powerful and effective. So when you pray, vita utapiganiwa katika jina la Yesu. Hapana nyamaza, ingia kwa maombi. Kwa kila jambo ingia kwa maombi na vita utapiganiwa na Bwana katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu iwe sana. Tunaona katika Danieli 3, Danieli 9 mstari wa 3. Anasema Danieli anasema ya kwamba I turned to the Lord God and pleaded with him in prayer and fasting. Wakati aliingia kwa maombi, maroho ya Persia ikasimama ili kuzuilia maombi yake. Danieli akajua hii ni vita. Bwana apewe sifa. But he turned to his God katika njia ya kuomba na kufunga, na hiyo maroho ilishindwa mpaka Mungu akamwambia ya kwamba vita yako umepigana. Bwana wetu pewe sifa. So wapendwa, washeni tupigane vita katika maisha yetu, na tutashinda kwa njia ya kuomba na kwa kufunga. Bwana apewe sifa. Kuna mapepo na maufalme haiwezi ondoka in our life, lakini itaondoka kwa njia ya kuomba na kufunga. Hiyo ni njia ingine ya kukusaidia wewe ushinde vita katika maisha yako. Number 3, we win battles in faith. We need to have faith and trust in God. Bwana apewe sifa. We have faith and trust in God. First John, in the book of First John, Biblia inasema hivi ya kwamba First John chapter 5 and verse 4 inasema hivi ya kwamba First John chapter 5, First John chapter 5, yes, and verse, kuna mahali nilikuwa natafuta, inasema ya kwamba verse 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Chochote kimezaliwa, ujue ya kwamba tumezaliwa mara ya pili kwa njia ya wokovu. Bwana wetu apewe sifa. Na kama tumezaliwa na Mungu, Biblia inasema ya kwamba tunashinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. So through faith we overcome the world. So we can win our battles through faith And trusting in our God, tutashinda kila vita. Bwana wetu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu, that faith that we have. So it is good to have faith in your life. Uwe na imani na Mungu wako, umwamini Mungu wako, umtumainie Mungu wako, na uelewe ya kwamba when you give God your battle, ataipigana na atashinda. Bwana apewe sifa. So imani inatusaidia kushinda vita katika dunia hii, katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba katika Psalms 20, in the book of Psalms 20 and verse 7, inasema ya kwamba hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Because kuna watu wakiingia katika vita wanataja magari. Magari ni zile nguvu wako nazo, ni zile mali wako nazo, ni ile mamlaka wako nayo, zile cheo wako nazo. Bwana wetu apewe sifa. Unaona ya kwamba mtu anataja magari, anataja farasi, but for us tunatangaza ama tunataja jina la Bwana Mungu wetu. Tukitaja hiyo jina, na ndio maandiko inasema atakayelikimbilia lile jina ataokoka. So we trust in the name of the Lord. We do not trust in chariots. Bwana wetu apewe sifa. Or in horses. Unaweza kuwa na mali nyingi katika dunia hii na uangamize na ufinyilie watu wa Mungu. But when we trust in the name of God, hiyo vita itapiganwa na Mungu mwenyewe, na ndio hatufai kujiulizia. Bwana wetu apewe sifa. Hata watu wengine wanatesa watu kwa sababu wako na mali. They trust in their horses, in their chariots. Lakini maskini wa Mungu anamtumainia Bwana. Ndio unaona hiyo vita Mungu anaipigana katika jina la Yesu. So we win battles, number 3, through faith, through our faith and trusting in our God. Tutashinda hiyo vita katika jina la Yesu. Number 4, we win battles by using God's word. Tuelewe ya kwamba neno la Mungu ni silaha ya kushinda vita. Angalia pale katika Matthew chapter 4 verse 4, wakati Kristo alipokuwa pale mlimani akiomba, shetani alifika mahali pale kumjaribu, but alimshinda kwa ajili ya neno la Mungu. The word of God is a great weapon. Inatusaidia. Unatangaza, it is written that I shall not die but I'm going to live. It is written, hatutaishi kwa mkate peke yake, but through the word of God. Yesu akashinda shetani kwa neno la Mungu. Bwana wetu iwe sana. Wakati mwingine we use the word of God because maandiko inasema katika kitabu cha Wahibrania 4 mstari wa 12 inasema ya kwamba maana neno la Mungu li hai. The word of God is life, for the word of God is quick. Hii version inasema hivi, the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword. So neno la Mungu ni kali, linajua kukata. So use the word of God and you are going to win battles in your life. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine vita inakuja, hata unaona hapa hufai kuomba. Bwana apewe sifa. Lakini unastahili kulitaja neno la Bwana, unalitumia kama silaha because the word of God is very sharp, lina ukali na liko hai na liko na nguvu. Bwana apewe sifa. Kuliko upanga ukatao kuwili, tena linachoma. Neno la Bwana linachoma. Ndio unaona ya kwamba unaweza ongea neno la Mungu uanze kuingiliwa kwa sababu limeanza kuchoma watu. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linachoma hata linagawanya nafsi na roho. The word of God linakata, likiingia hivi linakata, likitoka hivi linakata. Bwana apewe sifa. So it is a weapon.
Linatusaidia kupigana vita. Bwana apewe sifa. So it is good to have words, the word of God in your heart. Uwe na wingi, hata Wakolosai inasema hivi, tuwe na wingi wa neno ndani yetu, kwa maana kuna wakati mwingine hatutumii maombi, we use the word of God. Bwana apewe sifa, kwa maana lina nguvu na liko hai. Tunapolinena vita tunapigana katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Si Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Hiyo mambo manne itakusaidia kupigana vita katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Lakini ya mwisho ningependa kusema hivi, Zekaria 4 mstari wa 6, that we win battles not by mighty, not by power, but by the Spirit of God. Hallelujah. Kiondoa icoka citũ ama nguvu zetu, but by the Spirit of God we win battles in our life. May God bless you, na Mungu akusaidie na utumie hizo silaha upigane vita iliyo ya kweli. Bwana wetu apewe sifa. Na ukubali Mungu akupiganie vita. Hatushindi vita kwa kupigana na mwili, but ni kwa njia ya kiungu tunashinda vita. Baba, katika jina la Yesu, naombea watu wako kuanzia siku ya leo, wasaidie na uwapatie neema waweze kushindana vita katika maisha yao kwa hekima yako na kwa Roho wako Mtakatifu. Wasaidie na uwaneemeshe. Na ninaombea wale wote wako ndani ya vita, huenda ni ya kifamilia, huenda ni ya ndoa, huenda ni ya biashara, huenda ni ya huduma, huenda ni ya watoto. That battle, naomba uingilie kati, uipigane Bwana katika jina la Yesu, kwa sababu kuna watu wengine wamefika mwisho katika maisha yao kwa kupigana vita wakashoka. But today I pray, my God, fight every battle to your people katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana katika jina la Kristo Yesu, nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki, akutende mema unaposhindana vita kwa njia ya hekima na kwa kutumia neno la Bwana katika jina la Yesu. May God bless you. Amen.